E bana, Nipashe, hali tete DRC,
Namtoibu.
Ngoja.
Samia akiongoza kikao cha dharura cha SADC, maiti za tapakaa, balozi za shambuliwa, Marekani yaondoa watu wake kama kawaida.
Yeah. Mm.
Marekani huyo watu wake bwana nani. Sasa jana, kwanza tuanze, maana jambo ni pevu.
Mm. Ndio.
Jana usiku mwingi wa kuamkia leo,
Eh.
Rais Paul Kagame wa Rwanda akashusha waraka, na huu waraka
Ndio.
Umeenda sana.
Wa amani.
tuupitie, waraka umeenda
So amani.
sio amani huu. Anasema, nilipofanya mazungumzo mawili wiki hii na Rais Ramaphosa kuhusu hali ya mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na leo, yani jana, kile kilichosemwa na maafisa wa Afrika Kusini na rais mwenyewe Ramaphosa kuhusu mazungumzo hayo kwenye vyombo vya habari kimejaa upotoshaji.
Eh. Ah.
Yaani Kagame kamruka Ramaphosa, anasema Ramaphosa umepiga uongo mwingi, umeongeza umo chumvi ambayo hata haikutakiwa kuwemo.
Eh. Eh. Sawa.
Umeona bwana?
Eh.
Sasa anasema kama kuna kubadilika, yani kama upotoshaji wa kiasi hiki kutoka kwenye mazungumzo hadi kwenye tamko la umma, basi katika masuala muhimu muhimu kama haya, basi ni hatari, ni hatari.
Mm. Mm. Tusiwasiliane. Ah. Sawa.
Sasa akaweka ufafanuzi wake wa yale aliyosema.
Eh. Ndio nataka kusikia.
Moja, anasema jeshi la ulinzi la Rwanda RDF ni jeshi, sio kundi la waasi.
Ndio.
Pili, SAMIDRC,
Mm.
SAMI DRC si kikosi cha kulinda amani na hakina nafasi katika hali hii. Kiliidhinishwa na SADC kama jeshi la kupigana likijihusisha na operation za kijeshi za kushambulia ili kusaidia serikali ya DRC kupigana dhidi ya raia wake wenyewe, ikishirikiana na makundi yenye itikadi ya mauaji ya kimbari kama FDLR ambayo yanailenga Rwanda, huku pia yakitishia kuhamishia vita ndani ya Rwanda yenyewe.
Mhm.
Naona bwana,
Sina msikiliza.
Nasikiza mzee Kagame sisi.
Rais Ramaphosa hajawahi kutoa onyo la aina yoyote isipokuwa kama lilitolewa kwa lugha yake ya kiasili ambayo yeye haielewi. Yaani
Kama ya Kizulu Xhosa.
kama Kizulu alizungumza, hajawahi.
Eh. Ah.
Unaona bwana?
Eh.
Alitaka tu kusaidiwa kuhakikisha kwamba jeshi la Afrika Kusini linakuwa na umeme kule wa kutosha kule mashariki mwa Kongo, liwe na chakula na maji, jambo ambalo tumesaidia kufikisha ujumbe.
Mm.
Ndio.
Sasa Rais Ramaphosa alinithibitishia kuwa M23 haikuwaua wanajeshi wa Afrika Kusini, bali hawa FARDC ndiyo iliyofanya hivyo. Umeelewa bwana? Sasa ikiwa Afrika Kusini inataka kuchangia suluhisho la amani, hilo ni jambo jema kabisa, anamwambia Ramaphosa. Lakini kama haina nafasi ya kuchukua jukumu, lakini haina nafasi, anasema haina nafasi ya kuchukua jukumu la kuwa mpatanishi au msuluhishi. Na iwapo Afrika Kusini inapendelea makabiliano, Rwanda itashughulika na hilo, iko tayari kukabiliana nao. Kamwambia sasa, kama mnataka makabiliano mwishoni kabisa.
Mwishoni kabisa.
Ubaya ubwela.
Sasa mimi najiuliza, jeshi la Rwanda lilivyokuwa dogo vile, wanaweza wakakabiliana na mziki wa Ramaphosa kule South?
Mm. Eh. Kuna zilengwa na zitendwa. Eh.
Maka anamwambia kama unataka makabiliano, sisi Rwanda tuko tayari kukabiliana.
Mm. Zilongwa mbali na zitendwa mbali.
Kuna msemo wa Kiingereza unasema size doesn't matter.
Mm.
Sasa jana SADC imefanya kikao cha dharura.
Mm. Mm.
Umeona mheshimiwa rais, rais wetu hapa, na of course na kulikuwa na marais wengine walibaki baki.
Mm. Samahani, kabla hujaendelea na mkumbusho, sisi hapa tuko wanne, tutoke hapa kama saizi hiyo anasema sio tija, tuwe tukauanzishe mtiti sisi wanne stendi ya Magufuli pale.
Mkumbushe.
Kama ni vifaa vya kutosha.
Wewe umeone Rambo anaenda vitani na kisu na anarudi na ushindi.
Kama tuna vifaa vya kutosha. Na hiyo filamu.
Ndio vio anaita wazimu wako hapo, hebu tuendelee hapo.
Kumbe wewe mambo na hiyo
We
Kumbe filamu.
filamu, unatafuta filamu sasa.
Nimetoa tu mfano.
we
Urambo filamu hiyo.
eh
Unaweza kuwa na nchi ndogo kama jeshi kali.
Unaweza ukapigana peke yako wewe.
yeah.
Sasa bwana, SADC jana Rais wetu hapa aliongoza kikao cha dharura.
Sadek.
Ndio.
Of course na kulikuwa na marais bado walikuwa wamebaki baki hapa na wengine walibaki hapa.
Kimtandao kifanyika. Wengine
Niliona nani alikuwepo, rais wa Zambia alikuwepo, alikuwa amebaki, lakini pia nilimuona rais wa
ndio.
Chakwera.
Chakwera, yani nilimuona wa Malawi.
Mbali.
Yeah. Lakini sasa tunachojiuliza, sisi tumekuwa na mkutano mkubwa hapa, mkutano mkubwa ambao umevuta marais wa Afrika. Bwana Kagame angelikuja na Tshisekedi wangekuja hapa, pengine ya mambo tungekaa faragha tukayazungumza hapa,
Wako tayari?
lakini si Tshisekedi, si Kagame, na mzee Museveni katuma waziri wake mkuu,
Wala si Museveni, wala si Kagame. Na hiyo nayo ni message.
japo jana alishiriki katika kikao kile cha SADC cha mtandao,
Na hiyo dalili tosha.
kwamba kuna dalili tosha kwamba watu hawa wote
Yani kwa sababu hao wanashare mpaka. Rwanda na Uganda pia wanashare mpaka na Eastern Congo. Kwa hiyo na mara nyingi sana ikitokea zogo zogo sometimes watu wanaweza kukimbilia Uganda au wakakimbilia Rwanda kutokea Congo. Hiyo imefanyika mara nyingi sana.
Ndio,
Kwa hiyo hata kunapoona Kagame ya kutoka, Tshisekedi ya kutoka na Museveni ya kutoka, manake hao ndio maamiri jeshi wakuu.
Hakutoka. Hakutoka.
Kwa hiyo lazima muda wote wao wanawasiliana na makamanda wao
Wawepo eneo
Ah.
kupata updates na kupewa maelekezo kila wakati. Kwa hiyo kwa ufupi kuna tension kubwa sana katika hizo nchi mbili, hususan Kongo na Rwanda.
tatu.
Nchi tatu.
Uganda yeye ana observe sababu Uganda ndio kama ndio watu wakitapika wanatapikia huku.
Ah.
Uganda mara nyingi hana tatizo sana, lakini wanatapikia huku. Kuna wahuni wengine wanakimbilia huku na vitu kama hivyo. Lakini kubwa, umeisoma statement ya Kagame, tusiivuke. Ni statement kali.
Kali sana.
Ni statement kali sana. Na inaonekana Kagame ameamua kusimamia hapa kwa sababu amechukizwa kwamba inawezekana kabisa kuna sehemu kubwa ya viongozi hapa pa Afrika wanataka sasa kama kuanza kumtight.
Chukizwa. Mtaiti ndio, ndio. Ndio.
Na ameanza kwanza, ameanza na Afrika Kusini.
Ameanza na Ramaphosa. Anaambia kwa tumezungumza faragha, tulizungumza vizuri kabisa, lakini umetoka kwenye umma umekuja kupotosha.
Na umeelekea tofauti.
Sasa ni hatari sana hii.
Maana maswali
Umefabricate.
Lakini vile vile mimi jana nimeendelea kufuatilia sana.
yanakuwa mengi.
Kiukweli nchi za magharibi limelichukua kwa ukubwa ili jambo kuliko nchi hata za ukanda huu.
Kivipi?
Especially Marekani kwa ukubwa kwa kulifanyia kazi. Kwa maana ya kwamba kwanza kujaribu kupata picha kamili kinachoendelea, jinsi ambavyo wanavyoripoti kila baada ya muda, na wanazidi kujaribu kutafuta ukweli kwa kusogea karibu na maana inapotokea hizi vita. Kwa hiyo waandishi wa habari makampuni makubwa wanapambana kutoa taarifa. Na taarifa ambazo zinakuwa zinajirudia sana katika mtiririko wa habari wa big networks.
Ndio.
Kwa hiyo maana ni ukishaona wenzetu wameliweka hivyo, je, kwao ni ajenda. Usisahau hivi vyombo vya magharibi havipeleki tu habari kama habari.
Ndio.
Wanapeleka ajenda zao.
Ajenda zao.
Kama iwahusu hawana habari itakuwa ndogo. Ukiona ameweka mbali mbele ujue inawahusu. Wana maslahi mapana. Kwa hiyo nafikiri unajua kwa sisi ni wanahabari wa Kongo, sisi tunajua.
Sahihi, sahihi. Najua. Ndio.
Ya mashirika makubwa haya yanabeba ajenda kubwa za nchi zao.
Ndio.
Hilo very important my brother, usijidanganye. Sasa jana nimeona wameibeba hii ajenda kwa ukubwa. Na kama nilivyosema wanasema hivi, Rwanda, wanaanza na Rwanda. Askari wa Rwanda wakishirikiana na waasi wa M23.
Unaona? Yaani jana hawakumuunya maneno.
Ona kila nenda BBC, nenda CNN, nenda Al Jazeera, nenda wanaanza askari wa jeshi la Rwanda wakishirikiana na waasi M23 wanashikilia sehemu kubwa ya mji wa Goma.
Unajua kulikuwa wakati huo na kote askari wa Rwanda wakishirikiana na wa M. Wakati nyuma huko kulikuwa Rwanda imekuwa ikihusishwa.
Sasa kama dalili
Sasa hizi
Sasa maana yake nini? Tunaweza tukaongea mengi, lakini sisi kwa akili haraka haraka inatuonyesha kabisa kwamba katika miaka karibuni ule mfumo wa wiziwizi kule Kongo umeenda ukipungua. Sasa hivi watu wanakuja asubuhi kwenye jua kali, wanapanda ndege, wanapokelewa kwa heshima, wanaenda ofisini, wanasainisha, wanaona, wanasainisha, mikataba inawekwa. Kwa hiyo kumekuwa namna fulani ya uwazi kwa namna ya kufanya biashara na Kongo. Na uhitaji wa madini ya Kongo sasa imechukua sura tofauti, kama mjue. Sasa hivi magharibi, unajua mwanzo tulikuwa tunataka labda madini fulani fulani tu. Kwa hiyo unaona kuwa hawaji moja kwa moja wale, wanakuja kihuni huni. Lakini safari hii wanataka madini ya dunia inayotaka, madini ambayo yanatumika katika teknolojia za kisasa.
Ndio.
Kwa hiyo uwekezaji umekuwa ni ushindani mkubwa wa manchi na nchi za magharibi. Sasa hivi kiongozi wa Marekani amekuwa na interest kubwa kuliko wakati mwingine wote na Kongo safari hii.
Umeona waziri wa mambo ya kigeni juzi kaongea.
Kwa hiyo na wewe umesahau Joe Biden wakati anaondoka alifanya mkutano kule Angola.
Angola ndio, nakumbuka vizuri.
Jana tumesema hapa, yani ile Lobito corridor ile ni it's about Congo.
Corridor.
Angola kuna nini? Mafuta tu kidogo pale.
Ndio, ndio.
Lakini Lobito corridor ni kwa ajili ya kutoa mzigo Congo kupitia ile corridor, ambao wanufaika huko wengi, hata tukiwemo sisi.
Ndio. Of course na sisi.
Tutatumika kuleta mzigo huku kuvushia hapa. Kwa hiyo ile sasa ile Biden amekwenda pale kutia maneno mwenyewe, hajatuma mtoto.
Bwana.
Maana interest ya Marekani ni kubwa sana this time na Congo. Na ndio maana umeona wameongea straight Kagame na. Kwa hiyo hii si habari nzuri sana kwa watu ambao wana interest pale. Safari watatia mguu kweli.
Bwana.
Yaani watatafuta suluhisho la kweli la kudumu, hawataki hii biashara ya pesa yao ipotee. Hawatakubali.
Na unajua hujajua
Wale mabepari hawatakubali.
Ujaji?
unakumbuka?
Ujaji wao unakujaje? Unakuwaje?
Wanatia mguu wao.
Kwa hiyo hii itakwenda hii safari hii tutegemee makubwa.
Yaani ukichoma anakuwa anaweka
Tutegemee makubwa. Tutegemee suluhisho kubwa.
Yani issue ni hot.
Hiyo na mimi jana nilikuwa nasikiza majadiliano kwenye mfano nilisikia BBC kidogo wanazungumza jioni ya Kiswahili, idhaa ya Kiswahili ile. Safari hii watu wanaongea lugha moja kwa moja kabisa. Wanamtaja Kagame moja kwa moja kwamba kwa nini Kagame hashughulikiwi kwenye hili.
Yaani Bwana.
Yaani ifike pahala hili jambo litafutiwe utatuzi wa kudumu.
Kuna video moja
Linaathiri sana.
Vitu vingi
Yaani sisi wenyewe tunaathirika. Yaani kwa mfano sasa hivi hapa mzigo uingii kule
kuna
wala hautoki.
wala mzigo hautoki.
na
Mzigo utakuja kukwama hapa kwenye bandari zetu vitu kama hivyo.
ni kweli. Kuna video moja nilishare na nyinyi katika grupu ya Kagame jana, anazungumza akawa anaizungumza M23 na nini, akaifafanua fafanua hawa ni nani.
Hiyo Kagame asichekeche.
Asizunguke.
Chekeche.
Kagame asizunguke.
Anahusika. Rwanda inahusika.
Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali.
Historia inawaweka Rwanda kwenye kona, hawachomoki. Historia ya Rwanda na M23 na Kongo Mashariki haiondoki. Ukiachilia mbali kwamba wale wakazi wa kule wengi wana asili ya Rwanda. Banyamulenge wale wengi wana asili hiyo. Lakini hilo sio sababu ya msingi. Sababu ilianza baada ya ile genocide. Walivyokimbia kule wabaya, wao wakawafuatia kule.
Wakawapata kule kule.
Sasa kujifumba kufumbua, wamekuwa sasa wako wamelikita kule.
Sasa kule kwenye kuwafumbua hawa hawa.
Lakini sasa ifike wakati tumbane Kagame. Yaani nchi hizi
Watafute suluhisho la kudumu.
Subiri, subiri. Ni swala la muda tu.
Safari hii bana, mimi naona
tumbane, maana tusiweke siasa siasa hapa kumpaka paka mafuta.
Ngariba ogopi haja ndogo shekhe.
safari hii bana,
Unasema?
Wewe subiri tu.
safari naona kutafanyika kitu.
Hiyo ndio unaondoka nayo au maana ushaanza mapema sasa hivi.
Hapana, kuondoka nayo ipo. Hiyo nilikuwa namkumbusha tu.
Unamkumbusha tu.